Oh, never, never change. I like you, marijuana. Mr. Ganja. 1, 2, 3.
17 mgongoni alimaarufu kama Chama. Pigwa mpira kwake Demba, Demba naomba na kutoka wewe jamaa, ukitaka nishike shati mimi naenda. Mpira uzuri, refa anasema umetenda madhambi.
Hawa ndugu zetu ni kawaida yetu sisi kuwafunga. Mechi ambayo tushafunga hapa goli 2-0 na hii tunaonesha uwezo tuliwaomba. Tuliwaambia mkupanga tupangeni na nyie. Msitafute watu wengine, sisi tuna uwezo wa kuwatoeni kwenye mashindano.
Kwanza niwapongeze wapinzani wetu kwa kuweza kupata ushindi wa leo. Hii ilikuwa ni bahati kwao kulingana mchezo mpira wa miguu na matokeo matatu.
Mpira umechezwa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hizi ni ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, na sasa hivi stori hii na ripoti kutokea hapa katika kambi ya JKT Bulombora 821. Kinachoendelea sasa hivi ni ufunguzi wa ligi ya hapa Bulombora JKT ambayo inafahamika kama Bulombora Cup, ambayo imekusanya timu 16 kutoka maeneo mbalimbali ya hapa mkoani Kigoma. Kubwa zaidi ni kutafuta vipaji, tukiona hapa mkoani Kigoma kuna timu ya jeshi ambayo inaitwa Mashujaa FC, na hapa ndio vijana wanafuliwa ama wanatafutwa kutokana na hizi ligi ambazo zinakuwa zinaanzishwa katika maeneo mbalimbali, lakini leo hii ligi hii iko hapa katika kambi hii ya 821. Kamanda wa hapa amezungumza mengi, hususani ikiwa lengo kubwa ambalo limefanya mpaka kuanzishwa kwa ligi hii ambayo itakuwa timu 16 zikishiriki, kwa maana itakuwa ni maana ya mtoano. Nataka nikupitishe kidogo uangalie vijana wa JKT ambao wanacheza leo hii katika uwanja huu wa JKT wakicheza na timu ya Kasuku FC ambayo inapatikana hapa hapa mkoani Kigoma, lakini ni kutoka uraiani ikicheza na Bulombora ambao ni vijana wa hapa hapa JKT. Lakini kubwa zaidi vijana hawa ndio wale ambao pengine wanaweza kuwa wanacheza Mashujaa FC. Tukiona Mashujaa ikifanya vizuri, vijana hapa hapa ndo wanapotoka. Sasa nataka nikupitishe kidogo uweze kutazama na uweze kuwasikiliza viongozi hawa wakizungumza kuhusiana na maandalizi ya ligi hii na nini hasa kilichowasukuma mpaka kuanzisha wazo la kuanzisha ligi ambayo ni Bulombora Cup.
Kwa nini Bulombora Cup imeanzishwa? Kumekuwa kuna ligi nyingi ukanda huu wa njia yetu kutoka Simbo mpaka Ilagala, na sisi tumekuwa ni kuwa washiriki wazuri sana. Tumeshiriki makombe mbalimbali ya ng'ombe, ushiriki wetu mzuri na tulikuwa tukishinda. Sasa ikatupelekea sisi kuona kwa nini sisi tusiweze kama Jeshi la Kujenga Taifa. Tukaomba kibali 821, tukaomba kibali kwa wakuu wetu makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, na kibali hicho kikatoka, tukaruhusiwa kuandaa kombe hili. Sasa sisi hatutakomea hapo, kwa sababu umeshakuwa mwanzo, utapelekea kuandaa makombe mengi zaidi na tutaboresha zaidi. Nadhani unaona hapa leo tumeanza na kiwanja hiki, lakini tutaandaa facility zingine ambazo zitatuwezesha kuweza kuleta timu nyingi zaidi ambazo zitashiriki katika kombe hili. Haya, kwa watu uziani mbuzi kwenye gunia na zawadi zipo kweli. Kwa hiyo wa kwanza atapata kombe, wa pili atapata mipira miwili, wa tatu atapata jezi seti moja. Jezi nzuri ya kiwango. Jezi nzuri ya kiwango. Mshindi wa pili atapata mipira miwili, jezi seti moja. Mshindi wa tatu atapata mpira mmoja, jezi seti moja. Kwa nini jezi ipo kila sehemu? Kwa sababu ndo inamtambulisha mchezaji na ndo vazi ambalo linamfanya mchezaji kwanza anakuwa na morali. Ukimwona kapendeza kweli unaona huyu ni mchezaji. Pia kutakuwa na tuzo. Tuzo kwa nani? Kwa mfungaji bora, mchezaji bora na golikipa bora. Mfungaji bora atapata Tanzania shilingi 60,000 mfungaji bora. Mchezaji bora atapata Tanzania shilingi 80,000 na goalkeeper bora atapata Tanzania shilingi 50,000. Hapa ndo ukisikia mashujaa kuja kuvuna wachezaji wanavuna hapa. Ukisikia 821 mashujaa under 20 wako hapa. Kwa hiyo sisi hapa tukaukiwi. Ukisikia ile CNS Cup ilikuwa inafanyika Dar es Salaam, wachezaji walitoka hapa. Sasa hivi kuna CDF Cup inafanyika Dar es Salaam, tumetoa mchango kama wachezaji 11 wapo kule. Kutoka hapa Bulombola. Si timu nzima sasa. Na tunafanya vizuri. CNS Cup tumefanya vizuri. CDF Cup tunafanya vizuri. Kwa nini tunasema tunafanya? Kwa sababu Bulombola tumechangia, tuna mchango katika. Sasa kwa nini watu wasije kushiriki Bulombola Cup? Kwa hiyo Bulombola JKT Cup ni kisima cha vipaji.
Wakifanya vizuri, baadhi ya taasisi zilizokuwa za kiserikali zikawasapoti moja kwa moja. Inawezekana wakiwa na nia dhati, wakaonesha wanataka kufanya jambo hili kwa muendelezo, zipo taasisi na NGO ambazo zinakuja kwa support direct hapa hapa ili ya mashindano yaendelee. Na wanavyoonyesha ni kwamba wanataka kutengeneza product kupitia wao hapa, kwa sababu ukiangalia zawadi zilivyopangwa ni kimkakati. Timu inapokuwa na vifaa vya michezo si rahisi timu kwenda kuvunjika, itakuwa ipo tu siku zote, kwa sababu ina majezi na mipira na vitu vingine. Maana yake nini? Ni kwamba tutakuwa tuna timu ambazo zinapatikanika muda wote. Hilo si jambo dogo. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo wameshirikisha. Nimeona paa kuna timu za kutoka Kigoma mjini zinakuja hapa. Si jambo dogo sana hili. Imani yangu ni kwamba mwaka unaofuata maandalizi yatakuwa ni bora zaidi, na tunawezekana tukajikuta kwamba hapa tunapata vipaji vingi kutokea hapa na kwenda kwenye level nyingine kutusaidia kama mkoa na taifa kwa ujumla. Ndugu zanguni, haya mashindano si madogo. Si madogo kwa sababu gani? Timu 16 na kwa namna ambavyo imeandaliwa ni kwamba raundi ya kwanza ikiisha zitashuka timu 8. Ikija raundi ya pili zitashuka 4. Sio, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni kwamba kila timu itakuwa kimkakati imejipanga vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri na iweze kubakia kwenye mtiririko. Imani yangu ni kwamba baada ya mashindano haya ni lazima tutakuwa tuna product ambazo zimepatikana kutoka hapa na kwenda kutusaidia kwenye maeneo mengine. Ninachoomba sasa, Mheshimiwa sana mkuu wa kikosi, kulingana na mazingira yalivyo, ningeshauri ukatengeneza mpango mkakati kupitia vijana wako, upate kozi ya waamuzi, upate kozi ya walimu wa mpira katika eneo hili. Itakupunguzia gharama za uendeshaji, lakini pia hawa watoto wako watakuwa kila siku wako chini ya uandalizi wa kitaalamu wa walimu ambao wanatokana na eneo lako.
Pale madhambi yalifanyika, nini ilifanyika hapo? Ikawa ni makosa hapa. Anachukua kijana namba 17 mgongoni, alimaarufu kama Chama. Apigwa mpira kwake Demba, Demba naomba na kutoka wewe jamaa, ukitaka nishike shati mimi naenda. Mpira uzuri, refa anasema umetenda madhambi.
Naam, dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu wa Bulombola, ambapo ni Bulombola Cup, ambapo walikuwa wakicheza kati ya timu ya Bulombola pamoja na Kasuku, ambapo Bulombola wameweza kupigwa goli moja katika kipindi cha kwanza, ambapo wamefungwa kwa mkwaju wa penalty, na sasa hivi Bulombola wameweza kutoka katika michuano hii ya Bulombola Cup. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika uwanja huu wa Bulombola, ambapo timu ya Kasuku kutoka uraiani imeweza kuitoa Bulombola FC katika uwanja huu wa Bulombola JKT. Mimi naitwa Dreams TZA wa Ayo TV. Endelea kufuatilia taarifa zaidi ambazo zinaendelea kuhusiana na hii ya Bulombola Cup. Hizi ndio ndondo za kijeshi kutokea hapa katika kambi ya 821 JKT Bulombola.